Kocha msaidizi wa klabu ya Azam FC Kally Ongala, tueleze tu maandalizi kwa kikosi chake cha Azam FC mara baada ya mazoezi ya mwisho siku ya leo hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kesho atakuwa na kibarua kizito mbele ya Al Akhdar kutoka kule nchini Libya. Hili ni kombe la shirikisho barani Afrika. Nini tarajie katika mchezo wa kesho? Wanasema Azam FC remontada hapo kesho. Kocha, habari yako?
Nzuri sana.
Safi, mzima?
Nzima.
Kocha, tuambie tu maandalizi yenu mpaka sasa, na leo ni siku ya mwisho, kesho ndo kibarua chenyewe katika uwanja huu.
Maandalizi mazuri, maneno mengi yashaongelewa. Muhimu ni kuact kesho, mechi ngumu, bao tatu ni nyingi, lakini tuna believe tunaweza tukabadilisha game. Morale ni nzuri katika timu. Kwa hiyo tunasubiri tu kesho ifike tuweze kukifanya kile tu ambacho tulikuwa tumekizungumzia wiki nzima.
Pressure vipi kwa upande wa timu yako?
Pressure kubwa of course, hii ndio kazi yenyewe, yani kazi inakuja na pressure yake na wachezaji wote wanajua, ndio maana tumechagua kazi hii. Pressure ni kitu cha kawaida, lakini kesho itakuwa pressure kubwa vile vile, lakini muhimu ni kucontrol emotion zetu, sio unakuja na emotion kupania sana matokeo yake. Kwa hiyo lazima tuwe calm, tuweze kucheza mpira wetu na take it one goal at a time, na inawezekana.
Pengine kitu gani ambacho mmeongea na wachezaji katika mchezo wa kesho, kwa sababu mnahitaji zaidi ya goli nne, goli nne kwenda juu?
Tumewaaminisha tu they have to believe, lazima waamini. If we don't believe inakuwa kazi ngumu zaidi, lakini muhimu ni kubelieve kwa sababu uwezo wanao. Nilikuwa tu mechi ya kule ilikuwa one off game, ukiangalia timu haikucheza kama hivyo, ukiangalia zile namba inaonekana tu wao walionyesha kama wana njaa fulani zaidi yetu, lakini hiyo tunajua sasa hivi ni kupambana tu sasa iliyobakia.
Kuna mchezaji yoyote pengine atakosa mchezo wa kesho kwenye kikosi chenu?
Kuna wachezaji ambao ni wagonjwa kama IDD Nado, Chilunda ya zaidi, lakini wengine wote nadhani watakuwa wako tayari, watafanya fitness test wale tulikuwa na doubt nao kesho asubuhi kuhakikisha kama wanaweza kucheza game ya kesho.
Nadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani mwalimu, kiufundi?
Nadhani wao wanakuja kudefend na sisi inabidi lazima tutake initiative kwenda mbele kuja ku attack, lakini na vivyo tuwe makini wasije tuka attack ovyo tukaacha, ni timu ya counter na counter vizuri, wana wachezaji wazuri, kwa hiyo ni lazima tuchukue mechi kwa sections.
Shukrani sana.
Asante sana.